Zoezi ambalo limetuleta leo tarehe 23 naamini sasa limekamilika, na wenye jukumu zima la uchaguzi au usimamizi wa uchaguzi wetu wa leo ni msimamizi mkuu wa uchaguzi pamoja na msimamizi msaidizi. Mimi jambo kubwa kwao ni kusema nawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Wamekuwa watu makini, watu waadilifu, lakini watu ambao wameweza kutimiza wajibu wao uliowaleta kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo leo mmekuja Monduli kwenye kazi hii, lakini tunawakaribisha tena kwenye kazi nyingine. Mnaweza mkaja kwenye jukumu la uchaguzi, lakini mnaweza mkaja kwenye majukumu ya kikazi, kwa sababu nyinyi ni binadamu na mko kufanya kazi kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini ndugu msimamizi na ndugu wajumbe, chaguzi zetu zilizokwenda leo isiwe sehemu ya kutugawa, iwe sehemu ya kutuunganisha. Sisi ni vijana, bado tuna kesho kubwa. Haya masuala ya uchaguzi yana muda, muda wake ukipita, sote ni wana CCM, tunatakiwa tuungane, tuwe kitu kimoja.
Mimi niwashukuru sana sana kwa utulivu wenu, lakini kwa utashi wenu wa kuonesha demokrasia iliyokuwa na iliyokomaa nchini chini ya Chama cha Mapinduzi na Umoja wa Vijana, lakini pia kwa kuonesha mapenzi mema kwa kwetu sisi wasimamizi wa uchaguzi tuliokuja kwenu, na mmetupokea vema, mmetuelekeza vema, mmetushauri vema, na hatimaye tunafikia hatima ya sasa tulipofika. Lakini kubwa zaidi niwapongeze kwa uzalendo wenu, uvumilivu mliokuwa nao kuanzia mwanzo wa mkutano asubuhi mpaka muda huu wa saa 3 mpaka saa 4 ni jambo kubwa sana la kuwashukuru sana. Mungu awabariki sana, na chama chetu kitawalipa, kama sio leo ni kesho.
Ndugu zangu, muda umekwenda sana, lakini kama walivyotangulia wenzangu kusema, niwashukuru sana kwa uzalendo wenu, kwa uadilifu wenu, kwa uzoefu mkubwa mlioonyesha katika uchaguzi huu. Hatukupata shida kubwa sana. Chaguzi nyingine kura zinazoharibika zinakuwa nyingi sana, lakini mkutano huu watu mmeonyesha ukomavu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana, lakini niwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Monduli. Wametupa ushirikiano mkubwa sana, na ndio maana mmeona tumechelewa kuanza, lakini tumejitahidi kumaliza kwa muda huu. Tusingemaliza kwa muda huu kama tusingepata ushirikiano wa viongozi wote hao. Kwa hiyo nisichukue muda wenu mwingi, nisipoteze muda, niende moja kwa moja kwenye matokeo kama ifuatavyo. Na nianze kwa nafasi ya ujumbe wa mkutano mkuu wa Umoja wa Vijana UVCCM mkoa. Wafuatao walipita bila kupingwa, ambaye namba 1 ni Upendo Minja aliyepata kura 347. Namba 2 ni Frenki Magumba aliyepata naye kura 347. Lakini tuna Ana Mlau aliyepata kura 347. Kwa hiyo utaona idadi ya kura zilizopigwa ni 347, haikuharibika kura hata moja. Kwa hiyo kura halali ni zote 347. Kama wapo watoke mbele ili wajumbe waweze kuwatambua.
Wewe ni nani? Mpendo eh? Ana hayupo Ana. Frank Magumba. Frank yupo. Basi jamani, wapungeni wajumbe kidogo waweze kuwa. Hongereni sana. Kwa ile lugha yetu ya siku hizi tunasema mnaupiga mwingi sana. Ndugu zangu, nafasi ya ujumbe wa mkutano mkuu wa CCM mkoa alikuwa mtu mmoja ambaye naye amepita bila kupingwa, ni Benedict Lisandanga. Benedict Lisandanga amepata kura 347. Hakuna kura iliyoharibika. Lisandanga hayupo. Kwa upande wa nafasi ya ujumbe wa mkutano mkuu wa CCM pia mjumbe mmoja naye kapita bila kupingwa. Nafasi ya ujumbe wa mkutano mkuu wa CCM wilaya, kuna mjumbe mmoja naye amepita bila kupingwa, amepata kura 347, naye ni Musa Nurdin. Musa Nurdin, tafadhali. Lakini tulikuwa na nafasi ya ujumbe wa baraza la UVCCM wilaya ambao waliogombania walikuwa ni 10 na wamepata kura kama ifuatavyo. Bwana Lucas Sanale amepata idadi ya kura 38.
Mtu akisoma basi asimame turahisishe.
Lucas Sanale.
Ayo.
Bwana Julius Shedrack amepata kura 68. Lakini kulikuwa na Bwana Frank M Magumba ambaye amepata kura 92. Kuna Bwana Galilaya Laizer yeye amepata kura 116. Lakini tunaye Yohana L Siria amepata kura 152. Pia yuko Bwana William Thomas Ngiloli. Ngiloliti, maandiko kidogo yakaa vizuri. Ngiloliti amepata kura 175. Bwana Mungeye K Laizer amepata kura 180. Bwana Sakaya Lesimbi amepata kura 211. Bwana Paulo G Lukumai amepata kura 214. Na Bwana Yohana P Laizer amepata kura 263. Sasa kwa idadi hii wajumbe wanaotakiwa hapa ni wajumbe watano. Kwa hiyo maana yake wanaoingia sasa kwenye hao wajumbe watano ni Bwana William Ngiroti ambaye amepata 175.
Simama hapo. Anzia hapo hapo. Hapo.
Lakini wa pili ni Mungei Laizer ambaye amepata 180. Watatu ni Sakaya Lesimbi ambaye amepata 211. Wa nne ni Paulo Lukumai ambaye amepata 214. Na watano Ni Bwana Yohana P. Laizer ambaye amepata 263. Hao ndio wameshinda kwenye nafasi ya ujumbe wa baraza la UVCCM wilaya. Wajumbe bomba si bomba? Asanteni sana jamani. Lakini tulikuwa na nafasi ya uwakilishi wa wazazi. Kulikuwa na Bwana Yohana, Bwana Ali Yunus amepata kura 52 na Bwana Yohana Lombutwa amepata kura 262. Kwa hiyo idadi ya kura zilizopigwa zilikuwa 315, kura moja iliharibika. Kwa hiyo idadi ya kura halali ni kura 314. Hivyo mshindi ni Bwana Yohana Lombutwa. Nafasi ya uwakilishi wa UWT, Saumu Musa Mwambutu amepata kura 51. Shamsa Yunis Mkia amepata kura 60 na Juliana Leomomo Laizer amepata kura 203. Kwa hiyo mshindi wetu ni Juliana Leomomo Laizer. Juliana bomba si bomba? Bomba! Haya, asante sana. Nafasi ya ujumbe wa baraza ya UVCCM mkoa kulikuwa na watu wanne. Penieli Tutunya amepata kura 13. Amos, kuna Jacobo Melembuki amepata kura 53. Amos Ndalawi Molel amepata kura 266 na Juliana Leon Laizer amepata kura 291. Kwa hiyo kwa nafasi hii wanaingia watu wawili ambaye ni Amos Molel ambaye alipata kura 266 pamoja na Juliana Laizer ambaye amepata kura 291. Laizer amekuja tena kivingine. Laizer bomba si bomba? Ukiwa na katibu wa CCM ambaye naye ni bomba. Nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya kulikuwa na wagombania nafasi hii walikuwa ni watatu, na Jacobo Melembuki Molel amepata kura 19, Nasoro Rajab amepata kura 125 na Daniel Samson Molel amepata kura 153. Na hapa mjumbe anayetakiwa ni mmoja tu. Kwa maana hiyo Daniel Samson Molel ndiyo mshindi kwa kura 153. Eh bana, we Yanga au?
Na hapa namkumbuka sana mkuu wa mkoa wangu wa Manyara. Anasema Watanzania wengi tunapenda kiki. Tunapenda kiki kweli. Leo bwana anataka kiki. Ndugu zangu, nafasi ya mwisho ni ile nafasi ya mwenyekiti, nafasi ya mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya. Tulikuwa na wagombania watatu. Mohamed Juma Tenanzo amepata kura 12. Haya, tuwe na utulivu basi kidogo. Na Aminata Salah Tole amepata kura 107. Penaeli Totonyo amepata kura 227. Kwa maana hiyo mshindi ni Penaeli Tutunyo ambaye amepata kura 227. Na wewe nikikupa bomba sio bomba. Baba, nikupe nafasi ya upendeleo uwasalimie wananchi kidogo.
Naelemewa na jinsi ya kusema kwa sababu mmeniheshimisha Monduli. Kwa hivyo niwashukuru sana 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 sana. Ndugu viongozi, mnajua mimi sio mtu wa kuongea sana, yaani mimi sio mwongeaji, ni mtu wa vitendo. Kwa hiyo nawaomba tukutane site kwenye kazi. Mmenituma kazi, sasa tukutane site. Uchaguzi huu, matokeo haya yamedhihirisha kuwa vijana wakiamua jambo lao hakuna wa kulizuia. Si ni kweli jamani? Kwa hivyo hongereni sana ndugu viongozi, hongereni wote. Sawa. Sasa viongozi, naomba niwaahidi tu kwamba kwa sababu sasa tumekamilisha uchaguzi huu, kama kuna mtu ambaye alikuwa na makwazo na yale makundi sasa tuyavunje, twendeni tukaungane kwa pamoja kupiga kazi na kuisaidia Monduli na kuisaidia jumuiya yetu iweze kusonga mbele. Asanteni sana.
Viva vijana, viva! Bwana, kuna nyimbo moja ile kule Ungonini kule. Unajua sisi tunatoka Ungonini kule. Lakini nyimbo hii ya Kingoni imekuwa ni kama nyimbo ya taifa na yenyewe. Wakisema mpeni la jamani, mpeni la. Mpeni la mwenyekiti, mpeni la. Ameweza kuongoza. Monduli mko bomba. Sijui nihamie huku. Ndugu zanguni, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana sana. Uchaguzi umekwenda vizuri. Basi tumpe mwenyekiti wa muda na yeye aweze kuongea machache. Nadhani atatufungia kikao chetu. Asanteni sana.
Viva vijana, viva! Ndugu waheshimiwa viongozi wa kata na viongozi wa matawi, ndugu waheshimiwa viongozi wa wilaya kwa kuongozwa na mkurugenzi wa uchaguzi kwa siku ya leo. Awali ya yote nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wajumbe kwa kuniamini kuwasimamia kwa siku ya leo.
Lakini pia niwapongeze wote waliowania nafasi hizi zote za wenye viti, baraza, nafasi zote mlizowania. Kwa kweli mmeonyesha nia nzuri, na wale wote ambao wamekatwa na wakavumilia niwapongeze pia.